Nafasi ya kutikisa kutoka pembe mbalimbali za ulimwengu jioni ya leo. Machache kati ya mengi ambao utapata nafasi ya kuyasikiza katika wasaa huu kwa siku ya leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aishika njia kuelekea nchini Uchina kushiriki kikao kati ya China na Afrika. Zaidi ya watu nusu milioni wameingia katika mitaa mbalimbali ya Tel Aviv huko Israeli wakifanya maandamano wakipaza sauti zao kwa waziri mkuu. Miongoni mwa yale ambayo utapata nafasi ya kuyategea sikio na kuyatazama kwa mapana katika wasaa huu wa Sura ya Dunia jioni kwa siku ya kileo, msikilizaji wa Radio Sauti FM Silio, ni pamoja na huko nchini Kenya ambapo mgomo wa wafanyakazi wa Angatua washindwa kufurukuta. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo utapata nafasi ya kuyasikiza kwa mapana katika wasaa huu jioni ya leo. Mwenyeji wako unaitwa Martin Nyoni. Niandikie ujumbe wako mfupi kupitia nambari 074212 na 021. Hapo baadaye utapata nafasi ya kuangaza na kumulika kile ambacho umepata nafasi ya kutupenyezea katika matangazo haya. Kwanza ni taarifa ya habari ndani ya Sura ya Dunia jioni.
Baadhi ya wananchi wa jiji la Mwanza wameiomba serikali kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kutokujichukulia sheria mkononi wanapowakamata watu kwa tuhuma mbalimbali, badala yake wawafikishe katika vyombo vya dola kwa hatua zaidi. Wananchi hao wamesema hayo wakati wa mahojiano maalum na Radio Sauti FM kufuatia jeshi la polisi nchini kuwakamata wananchi kuachana na tabia ya kujichukulia sheria mkononi dhidi ya watuhumiwa. Maoni hayo ya wananchi jijini Mwanza yanafuatia taarifa ya msemaji wa jeshi la polisi nchini David Misime kukemea matukio ya watu kujichukulia sheria mikononi yanayosababisha watu kujeruhiwa, kuuawa na mali zao kuchomwa moto. Taarifa zilizotolewa na Wizara ya Afya nchini Uganda zimeeleza kuwa kisa kimoja kimeripotiwa kutoka kanda nne zilizotengwa kushughulikia ugonjwa wa Mpox. Waziri wa Afya nchini Uganda Luteni Kanali Kyobe ametoa taarifa hiyo alipokuwa akielezea mikakati ya kukabiliana na ugonjwa huo. Hata hivyo, Wizara ya Afya inasema kuwa mlipuko wa ugonjwa wa Mpox umedhibitiwa na hatua zimewekwa kuepusha ugonjwa huo kuenea zaidi. Tangu Julai 24, Uganda imethibitisha kesi mbili za awali zikifuatia tangazo la kesi tano ambavyo vyanzo vya ndani vya wizara vimeonyesha ongezeko la visa hadi kufikia visa 10. Waziri wa kilimo nchini Ghana Bryan Acheampong ametangaza kusitisha mauzo ya nafaka nje ya nchi hiyo mara baada ya taifa hilo kukumbwa na ukame ulioathiri uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara. Waziri Acheampong amesema kuwa maeneo ya kaskazini na mashariki mwa Ghana yameathiriwa na ukame ulioharibu asilimia 62 ya nafaka yote nchini humo. Amesema kuwa ukosefu wa ukame nchini Ghana umesababisha uhaba wa mchele, mahindi ya soya ambapo wakulima karibu nusu milioni wameathiriwa na hali hiyo. Wafanyakazi wa uwanja wa ndege nchini Kenya wanaounga mkono na kuunda umoja wa wafanyakazi hao kuwa hii leo wamesitisha mgomo uliotarajiwa kuanza mapema mara baada ya kutolewa kwa tamko la serikali juu ya tatizo hilo. Akiongea na waandishi wa habari, mwenyekiti wa umoja huo amesema kuwa wameridhia makubaliano yaliyoanzishwa na serikali ili kutafuta suluhu ya kuachana na mpango wa serikali wa kuipa kampuni ya Adani ya nchini India uongozi katika sekta hiyo. Kwa siku za hivi karibuni, taifa la Kenya limeshuhudia migomo katika baadhi ya taasisi zake za umma, ukiwemo mgomo wa madaktari, mgomo wa walimu, hali inayotajwa kuzorotesha upatikanaji wa huduma za kijamii katika taifa hilo. Na huo ndo mwisho wa taarifa habari ndani ya Sura ya Dunia Jioni iliyosomwa nami Denis Samora.
Na msikilizaji, ulikuwa ukisomewa taarifa ya habari ndani ya Sura ya Dunia Jioni. Kama unajiunga nami, karibu sana popote pale ulipo. Ni kusihi tu unaweza kuzifuatilia taarifa zetu ambazo utaanza kuzisikiza kwa mapana zaidi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Katika Facebook andika Radio Saut 96.1 FM, katika Instagram, YouTube, X pamoja na Thread, huku tunapatikana kwa jina la SAUTDIGITAL. Mwenyeji wako naitwa Martin Nyoni, na tuanze uchambuzi wa taarifa zetu tulizokuandalia jioni ya kileo. Tuanzie ndani ya mipaka ya Tanzania. Waswahili husema mcheza kwao hutunzwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya ziara ya kikazi nchini China kuanzia hii leo hadi Septemba 6, 2024 ili kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali za jumuiya na jukwaa la ushirikiano kati ya China na Afrika, yani Forum on China African Cooperation FOCAC, utakaofanyika jijini Beijing. Wakati wa ziara hiyo, Rais Samia atakutana na mwenyeji wake Rais wa China Xi Jinping kwa mazungumzo yanayolenga kuimarisha uhusiano mzuri na wa kihistoria kati ya Tanzania na China ulioasisiwa miaka 60 iliyopita. Mwanahabari wetu Joseph Gervas anasimulia kwa mapana zaidi.
Viongozi hao wawili pamoja na Rais wa Zambia Hakainde Hichilema watashiriki na kushuhudia uwekaji saini wa hati za makubaliano ya uboreshaji wa reli ya Tazara ambayo ni moja ya miradi muhimu katika ukuaji uchumi wa taifa la Tanzania pamoja na Zambia. Taarifa ya ziara ya Rais Samia ilianza kutolewa Agosti 31 mwaka 2024 na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mahmoud Thabiti Kombo alipozungumza na waandishi wa habari kuhusu ziara ya Rais Samia China, ambapo pia hii leo imetolewa kupitia ofisi ya mawasiliano Ikulu. Katika ziara hiyo, miradi minne itawasilishwa na Rais Samia kwenye mkutano utakaofanyika kwa ajili ya kupatiwa fedha za ujenzi wa mtandao wa mawasiliano vijijini awamu ya pili, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa kilovoti 400 awamu ya pili na ya tatu, ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi VETA awamu ya pili na ujenzi wa barabara za Zanzibar zenye urefu wa kilomita 277. Hata hivyo, jumla ya malengo matatu ya Tanzania kushiriki mkutano huo ni pamoja na kuendelea kudumisha ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na China ambao mwaka huu umetimiza miaka 60. Jambo la pili ni kujadiliana na kukubaliana na serikali ya China namna ya kuendelea kuongeza ushirikiano katika maeneo ya kipaumbele kama sekta ya miundombinu, mifumo ya chakula, biashara na uwekezaji, kubadilishana ujuzi, upatikanaji wa nishati safi na salama na kusaidia ujenzi wa uchumi wa kidijitali. Akiwa China, Rais Samia atafanya mkutano na Rais Xi Jinping kujadili masuala mbalimbali ya ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili. Kwa mujibu wa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo, uwekezaji wa China nchini Tanzania umefikia trilioni 30. Tangu kuanza kwake mwaka 2000, FOCAC imewezesha miradi mikubwa ya kimiundombinu barani Afrika kama vile ujenzi wa barabara, reli, viwanja vya ndege, bandari pamoja na uwekezaji katika nishati.
Ni taarifa hiyo ya mwanahabari wetu Joseph Gervas inatupa nafasi ya kusonga mbele na kuangaza sehemu ya taarifa nyingine tulizokuandalia. Kuuawa kwa mateka sita katika ukanda wa Gaza kumesababisha zaidi ya Waisraeli 500,000 kuandamana maeneo mbalimbali ndani ya mji wa Tel Aviv na miji mingine nchini humo. Maandamano hayo yanamtaka Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kuwarudisha mateka waliosalia katika ukanda huo. Michael Ntakandi anatujuza kwa mapana zaidi.
Hali ndivyo ilivyo. Maandamano ya Waisraeli ambao ni zaidi ya nusu milioni yamefunga barabara katika miji ya Tel Aviv, Jerusalem na maeneo mengine ya Israel. Wakati huo vuta ni kuvute kati ya vikosi vya usalama na raia zikishuhudiwa, ambapo mabomu ya machozi na maji ya kuwasha yanatumika kutuliza kinachoendelea. Raia wa taifa hilo hawajaridhishwa na vifo vya mateka sita na hawakubaliani na serikali yao kuendelea kuacha mateka wengine mikononi mwa wanamgambo wa Hamas huko Gaza. Mikononi mwa waandamanaji wamebeba bendera ya Israel, wengine wameshikilia vipaza sauti wakipaza sauti zao kumtaka waziri mkuu wa taifa hilo Benjamin Netanyahu kuchukua hatua za haraka ili kuwarudisha mateka wanaokadiriwa kuwa 101 waliosalia mikononi mwa wanamgambo wa Hamas.
huku wakihofia huenda hata wengine wameshapoteza maisha. Nikimnukuu miongoni mwa waandamanaji anasema, nafikiri serikali yetu ni ya kiharifu. Serikali yetu ni ya kiharifu, inawaacha mateka wauawe tu eti kwa sababu ya muungano. Na tuna waziri mkuu asiyefikiri vizuri kuhusu nchi, bali anafikiri vizuri kuhusu yeye tu. Mwisho wa kumnukuu. Vikosi vya ulinzi vya Israeli IDF vimesema mili hiyo ya mateka imepatikana chini ya handaki kusini mwa ukanda wa Gaza. Kufuatia maandamano hayo na mgomo huo, inatajwa umeathiri huduma mbalimbali, ambapo safari za ndege katika kituo kikuu cha usafiri wa anga cha Ben Gurion International Airport zimesimama kwa masaa mawili na baadaye kuruhusiwa, hali ambayo imetajwa kuathiri ratiba za ndege kuruka na takribani abiria 60,000 kukwama. Pia mgomo na maandamano hayo ya jumla yameitishwa na vyama vya familia za mateka na kituo kikuu cha Umoja wa Wafanyakazi wa Israeli ili kujaribu kushawishi serikali kuhitimisha makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka. Ikumbukwe kuwa wanamgambo wa Hamas waliwachukua mateka karibu watu 240 huku wengine 1200 wakipoteza uhai wakati Hamas walipoivamia Israeli mnamo Oktoba 7 mwaka jana. Michael Ntakandi, Sura ya Dunia Jioni.
Ndani ya mipaka, nje ya mipaka, kote jicho letu limeenea kuhakikisha linakata kiu yako ya habari. Sikiliza simuliza habari, mijadala na mahojiano ya kina katika furushi lako la Sura ya Dunia Jioni. Sura ya Dunia Jioni ni ukanda ulioshehena habari.
Sadakta msikilizaji, tungali tukizimulika na kuangaza sehemu ya taarifa na matokeo mbalimbali ambayo tumepata nafasi ya kuyafumbata kutoka pembe mbalimbali za ulimwengu.
Ndani.
Una fursa ya kuzidi kuniandikia ujumbe mfupi, nambari ni 0742124021. Na tusonge mbele kumulika na kuangaza sehemu ya taarifa nyingine tulizokuandalia kwa wakati huu. Hatimaye wafanyakazi wa uwanja wa ndege nchini Kenya wamekubali wito wa kuketi kitako na serikali ili kujadili mgogoro uliopo kuhusu uwekezaji wa kampuni ya India katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Wafanyakazi hao chini ya mwamvuli wa KWAU walipanga kuanza mgomo ndani ya taifa hilo hivi leo ili kushinikiza serikali kuachana na mpango wa uwekezaji wa kampuni hiyo. Mwanahabari wetu Den Samora amefuatilia taarifa hiyo na kutuandalia simulizi hiyo kwa mapana zaidi.
Siku chache tu baada ya muungano wa wafanyakazi wa uwanja wa ndege nchini Kenya, Kenyan Airport Workers Union KAU, kusitisha mgomo wao ili kutoa fursa ya mazungumzo, muungano huo umesema sasa utalazimika kuanza tena mgomo wa nchi nzima iwapo makubaliano ya sasa hayataafikiwa, hali itakayoathiri shughuli za usafiri wa anga. Akizungumza na waandishi wa habari, katibu mkuu wa KAU Moss Ndiema amesema kuwa hakuna chochote kitakachofanyika iwapo serikali haitalivalia njuga swala hili.
We will withdraw labor.
Hatutatoa huduma na tutafunga operesheni zote katika uwanja wa JKIA, uwanja wa ndege wa Mombasa, uwanja wa ndege wa Kisumu, uwanja wa ndege wa Eldoreti na viwanja vyote vilivyopo ndani ya taifa la Kenya.
Close all operations JKIA, Moi International Airport, All airstrips within the Republic of Kenya, we will close them down.
Katika kikao cha awali kilichowakutanisha viongozi wa muungano huo na mamlaka za serikali, katibu mkuu huyo anasema kuwa hawakuweza kufikia makubaliano yoyote yaliyoratibiwa.
The only two conditions that can avert that scenario is one, all engagements relating to Adani.
Masharti mawili tu yanayoweza kuzuia tukio hili ni kuachana na mpango wa Adani. Siku chache zilizopita, muungano huo ulipanga kuanza maandamano siku ya hii leo kabla ya kusitisha tena kutokana na mwito wa serikali kuketi kitako ili kulitafutia ufumbuzi swala hilo. Katibu wa muungano huo amesema serikali imeonyesha ishara ya kutaka mazungumzo, huku akiitaka serikali kuonyesha nyaraka zote za makubaliano na kampuni ya Adani ya nchini India inayotaka kuwekeza katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta International Airport, hali ambayo imechagiza kwa kiasi kikubwa kutokea kwa mgogoro huo. Katika hatua nyingine, muungano huo umetishia kuwasilisha malalamiko yao siku ya Jumatatu wiki ijayo kwa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini humo ili kutafutiwa ufumbuzi kwa suala hilo kabla ya wao kurejea kazini.
That we have Adani representatives moving around JKIA.
That has to stop with immediate effect.
Tunao wawakilishi wa Adani wanaozunguka JKIA, wanatakiwa kuacha mara moja.
So we do not want any representation from Adani for whatever engagement or for whatever reason, for them to be moving around, creating anxieties.
Hatuhitaji mwakilishi yoyote kutoka Adani. Hivyo kama kuna makubaliano yoyote, kama tulivyosema, tutaipinga Adani.
Like we have said, we are determined to stop this Adani project.
Kwa siku za hivi karibuni, taifa la Kenya limeshuhudia migomo katika baadhi ya taasisi zake za umma, ukiwemo mgomo wa madaktari, mgomo wa walimu, hali inayotajwa kuzorotesha upatikanaji wa huduma za kijamii katika taifa hilo.
Tutoke ndani ya mipaka ya Kenya na tusonge mbele kwa taarifa nyingine ambazo tumepata nafasi ya kuandalia kwa wakati huu, msikilizaji wa Radio Sauti FM Leo. Urusi imeendeleza mashambulizi kadhaa ya anga katika mji mkuu wa Ukraini wa Kiev. Mapema leo vikosi vya ulinzi wa anga vya Ukraini vimeripoti taarifa za kuharibu makombora kadhaa yaliyorushwa na Urusi nchini humo. Joseph Gervas ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mbali na mashambulizi mengi ya Urusi kuelekea Kiev, lakini pia Ukraine nayo imekuwa ikifanya mashambulizi kadhaa katika baadhi ya maeneo nchini Urusi, ikiwa ni pamoja na mkoa wa Belgorod. Mamlaka za Urusi zenyewe zimeripoti kuwa shambulio la Ukraine limeharibu kituo cha kulelea watoto wakati wa kutupiana mashambulizi usiku wa kuamkia leo. Vikosi vya Ukraine vimesema vimeharibu makombora 22 kati ya 35 na 20 kati ya 23 ya ndege zisizo na rubani katika maeneo ya Kiev, Kharkiv, Dnipro, Poltava, Mykolaiv na Zaporizhia. Licha ya hatua za kujihami za Kiev, shambulio hilo dhidi ya mji huo limesababisha mfululizo wa milipuko na kuwalazimisha wakazi wa maeneo hayo kutafuta maeneo sehemu nyingine ya kujihifadhi. Meya wa Kiev Vitali Klitschko amesema huduma za dharura zimetolewa katika wilaya za Holosiivskyi na Solomianskyi ambako watu wameathirika kwa mashambulio, ambapo mtu mmoja ameripotiwa kujeruhiwa vibaya kwa kuangukiwa na vifusi. Serhii Popko ambaye ni mkuu wa utawala wa kijeshi wa mji wa Kiev amesema zaidi ya makombora 10 ya kusafiri masafa mafupi, makombora 10 ya masafa marefu na ndege zisizo na rubani yalielekezwa katika mji mkuu wa Ukraine na viunga vyake ambavyo pia viliharibiwa. Milipuko kadhaa pia imeripotiwa kutoka katika mji wa Kharkiv, mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine, na hii ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Ukraine. Hata hivyo, mamlaka za mji wa Belgorod nchini Urusi karibu na mpaka wa Ukraine zimeeleza kuwa shule kadhaa zitahamia kwenye madarasa ya mitandaoni, na hii ni baada ya shambulio la Ukraine kuharibu kituo cha kulelea watoto mapema leo. Wakati huo huo, vikosi vya Ukraine vimeendelea na uvamizi wao katika mkoa wa Kursk, huku vikosi vya Moscow vikipambana kuwarudisha nyuma wanajeshi hao wa Ukraine. Siku iliyopita Urusi ilisema imeharibu ndege 158 zisizo na rubani za Ukraine zilizolenga maeneo kadhaa katika moja ya mashambulizi makubwa ya Ukraine ya vita ambavyo vimedumu kwa karibu miaka 2 na miezi 6.
Tuipe kisogo taarifa hiyo tupate nafasi ya kumulika na kuangaza sehemu ya habari nyingine. Na sasa ni kutoka kaskazini mwa bara la Afrika ambapo watu 7 wamekamatwa nchini Algeria kwa madai ya tuhuma za ujasusi unaolenga kuvuruga usalama wa utawala. Waendesha mashtaka wanasema uchunguzi wa mahakama umeanzishwa kuhusu madai hayo. Tuungane na mwanahabari wetu Michael Ntakandi kwa undani wa habari hiyo.
Serikali ya Algeria imesema imewatia mbaroni watu 7 wakiwemo raia 4 wa Morocco na 3 wa Algeria kwa tuhuma za kuwa wanachama wa mtandao wa ujasusi. Hayo yamesemwa na mwendesha mashtaka wa Algeria ikiwa ni wiki moja imesalia kabla ya uchaguzi mkuu wa rais kufanyika ndani ya taifa hilo. Maafisa katika mji wa kaskazini magharibi mwa Tlemcen karibu na mpaka wa Morocco wamesema watu hao wamewekwa katika kizuizi cha muda kufuatia kusambaratishwa kwa mtandao wa ujasusi, ambapo ofisi ya mwendesha mashtaka wa umma imesema mtandao huu uliwaajiri raia wa Morocco na Algeria kwa lengo la kudhoofisha taasisi za usalama na utawala za Algeria. Pia waendesha mashtaka wamesema uchunguzi wa mahakama umeanzishwa kuhusu madai hayo, yakiwemo ya kufanya ujasusi kwa ajili ya nchi nyingine, huku wafungwa hao wa Morocco wakikabiliwa na mashtaka ya kuipeleleza nchi ya kigeni na kuingia kinyume cha sheria katika ardhi ya taifa hilo. Taifa la Algeria hivi karibuni linatarajia kufanya uchaguzi wa kumchagua rais, ambapo rais wa sasa Abdelmadjid Tebboune Anapewa nafasi kubwa ya kumshinda mwanasiasa mwenye msimamo wa wastani Abdel Al Hassani na Yusufu Auchishe. Hata hivyo, mvutano mkubwa umekuwa ukishuhudiwa kati ya taifa la Morocco na Algeria, ambapo Algeria ilivunja uhusiano wa kidiplomasia na Morocco mwaka 2021 kufuatia uamuzi wa Algeria kurejesha uhusiano na Israel. Michael Ntakandi, Sura ya Dunia Jioni.
Kila kukicha dunia huibua visa na tetesi. Kazi yetu ni kuzifukuzia na kubaini ukweli wa mambo. Hatutokuacha katika shaka, maana tunajua unachokihitaji. Sura ya Dunia Jioni itakupakulia kweli za mambo yanayojiri katika ulimwengu. Sura ya Dunia Jioni, ujue ulimwengu wako.
Sadakta msikilizaji, na tuhitimishe sasa sehemu hii ya kwanza uchambuzi wa taarifa mbalimbali kutoka kona mbalimbali za ulimwengu, tukitokea huko kaskazini mwa Tanzania ambapo mji wa Arusha umekuwa kitovu cha wageni. Mara hii mji huo ukihodhi mkutano wa 35 wa kamati ya kudumu ya fedha ya mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Katika mkutano huo, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango alipigilia msumari kuhusu swala la jinsia katika mapambano ya mabadiliko ya tabia nchi. Mwanahabari wetu Den Samora ana undani wa habari hii.
And in addition, the adverse impacts of climate change affect
Ni sauti ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango akiwa mgeni rasmi katika jukwaa la 24 na mkutano wa 35 wa kamati ya kudumu ya fedha ya mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi UNFCCC unaofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC. Katika mkutano huo, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema kuwa harakati za kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi yanatakiwa kuwa jumuishi pasipo kubagua jinsia.
And in addition, the adverse impacts of climate change affect disproportionately some gender categories.
Na kwa kuongeza, matokeo ya mabadiliko ya hali ya hewa imekuwa ikibagua baadhi ya jinsia.
In Tanzania, floods, droughts, the spread of invasive plant species, the rise in sea level, landslides are among the most visible consequences of climate change.
Hapa Tanzania, mafuriko, ukame, kuongezeka kwa kina cha bahari ni matokeo yanayoonekana ya mabadiliko ya hali ya hewa, na kwa kiasi kikubwa wanaoathirika ni wanawake.
Unfortunately, the most highly impacted groups are women, youth, and children.
Aidha, makamu wa rais Daktari Mpango amesema kunahitajika umakini wa haraka katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kutokana na athari zake kwa mifumo mbalimbali ikiwa ni pamoja na ekolojia, usalama wa chakula na afya kwa ujumla.
Climate change has drawn widespread attention and urgency owing to its profound impact on ecosystems, the food security, and health systems, as well as social systems, including gender.
Mabadiliko ya hali ya hewa yameleta mshtuko mkubwa kutokana na madhara yake katika mfumo wa maisha, usalama wa chakula, mifumo ya afya na kijamii, ikiwemo usawa wa kijinsia. Mkutano huo uliochagizwa na kauli mbiu isemayo kuongeza kasi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kupitia ufadhili unazingatia jinsia utafanyika hadi Septemba 6 mwaka huu. Una lengo la kufikiwa maazimio ya pamoja katika kukabiliana na majanga mbalimbali yatokanayo katika jamii, haswa yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Mkutano huo ambao ni mara ya kwanza kufanyika nchini ni maandalizi ya mkutano wa COP 29 unaotarajiwa kufanyika Novemba 12 hadi 22 mjini Baku nchini Azerbaijan. Kamati ya kudumu ya fedha ni moja kati ya kamati chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi iliyoundwa katika mkutano wa 16 wa nchi wanachama wa COP 16 ikiwa na lengo la kuwezesha upatikanaji wa fedha za utekelezaji wa shughuli za mkataba. Na kamati hiyo ambayo ina jumla ya wajumbe 32 waliochaguliwa kutoka nchi zinazoendelea, zilizoendelea ambazo ni wanachama wa mkataba huo.